Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji mnaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry. Nawakaribisha tena kwa wakati huu. Nyote mtakao endelea kutazama na kusikiliza video hii. Tutaweza kuomba then tuweze kuendelea na fundisho so zote tuzidi kubarikiwa pamoja. Tutaomba. Baba yetu mpendwa, utupendaye sana, jina lako litukuzwe milele zote. Ni wakati mwema ambao umeweza kufika. Wakati naomba uweze kunikumbusha yote ambayo umekusudia niweze kuyanena hapa, uweze kubariki hata wale watakaofuatilia mada hii kwa njia ya mtandao, zidi kuwa pamoja nao. Tuelimishe, tuandae kwa ajili ya ufalme ule ulienda kutuandalia, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Ni nafasi nzuri ambayo nimeona ni muhimu tuweze kuangalia kipindi hiki cha mwisho, vile tunafaa kuwa makini, kwa maana Mungu ametufunulia yote kupitia neno lake takatifu. Mungu ni wa haki na ni wa upendo, na Mungu ameweza kupenda watu wake, na tukijaribu kuangalia tunaona hakuna lolote linaweza tokea ulimwenguni bila Mungu kufunulia watumishi wake ambao ni manabii. Sasa Mungu ameweza kutufunulia sisi siku hizi za leo tukiwa katika hizi nyakati za mwisho, ili kama tutakubali sauti ya Mungu ili tuweze kuokoka. Kwa muda huu nitaweza kuingia kitabu kile cha Amosi 3 aya ya 7. Kitabu ni kile cha Amosi 3 aya ya 7. Mungu akisema, kitabu ni kile cha Amosi, nifike Amosi 3 mstari wa 7 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Narudia tena, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Yaani hakuna lolote litakalotendeka ama Mungu atakalolitenda katika ulimwengu huu bila kuwajulisha watumishi wake ambao ni manabii. Na watumishi wa Mungu walipojulishwa maneno haya waliweza kuyanena ili tutakayoangalia tuweze kutenda kile Mungu ameweza kutushauri ama kile amependekeza tuweze kukifanya na wakati ambao unahitajika, yaani kufanya jambo na wakati wake. Kwa maana kitabu ni kile cha Mhubiri 3 1, kuna vile neno la Mungu linasema, kitabu ni kile cha Mhubiri 3 mstari ya kwanza inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kusaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatiana na wakati wa kutokumbatiana. Sasa tukiangalia kwa mujibu wa andiko hili la Mhubiri 3 tunaona kuna wakati na majira yake, na tumeona Mungu hakuna jambo atakalolitenda hapa duniani bila kuwafunulia watumishi wake ambao ni manabii. Sasa tukijaribu kuangalia kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 4:1, Kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 4:1, kuna vile Mungu alisema ndani ya maandiko yake matakatifu, anasema, basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya masetani. Sasa ile fungu ambalo ni la Timotheo wa kwanza 4:1, tunafaa kuliangalia sana ile fungu, kwa maana tunaona nyakati za mwisho, nyakati za mwisho, nyakati za mwisho kutakuwa nyakati za hatari watu. Ama nitarundia tena. Basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa tukiangalia kipindi cha mwisho kuko na hatari, kuko na hatari, na kwa sababu hatari hizi ziko ni kwa sababu watu watajitenga na imani na watajitenga na imani wakisikilisha mafundisho wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya masetani. Sasa hizi siku za mwisho watu watasikilisha roho zidanganyazo na mafundisho ya masetani. Sasa tunafaa kuwa waangalifu sana, tusije tukajitenga na imani, kwa maana lolote lisilotokana na imani. Tukiangalia kitabu kile cha Warumi 14, kitabu cha Warumi 14 aya ya 23. Kitabu cha Warumi 14 aya ya 23, pointi kwa mwisho inasema lakini aliyesaka kama akila ameshukishwa. Aha, pointi kwa mwisho hapa ikisema, nitarudia yote. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani na kila sasa, pointi iko hapo, sikiliza. Na kila tendo lisilotokana katika imani ni dhambi. Sasa hata tukiangalia kwa fungu hili linasema na kila tendo lisilotokana katika imani ni dhambi. Na tukijaribu kuangalia dhambi, tukijaribu kuangalia imani, imani ni nini? Tunaangalia kitabu kile cha Waibrania 11 aya ya kwanza, tunaona imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na imani tukijaribu kuangalia kwa kitabu ambacho ni cha Warumi 10 aya ya 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia uja kwa neno la Mungu. Sasa kwa mujibu wa andiko hili la Warumi 10:17 inasema basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia uja kwa neno la Mungu. Sasa tukijaribu kuangalia kitabu kile cha Timotheo, tumeona watu watajitenga na imani, na tumeona imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Sasa wakati watu watajitenga na imani, watajitenga na neno la Mungu, na wakati watajitenga na neno la Mungu watasikiliza roho zidanganyazo, na roho zidanganyazo zinaweza kama vile unaona setani ananukuu maandiko na anayapotoa. Hata hivyo, kwa maana setani akijaribu kukushawishi, mfano tukijaribu kuangalia mfano ambao Yesu aliweza wakati Yesu alienda jangwani ama wakati Yesu aliisha kubatizwa na akaweza kuenda pale jangwani akafunga siku 40 usiku na mchana. Bila kuliendelea, baada ya mwisho wa kufunga, yule ibilisi alimjaribu na wakati alimjaribu, hiyo ni kitabu cha Luka 4:4 ama Mathayo 4 ukianzia hata ya aya ya kwanza ukiteremka utaangalia wakati Ibilisi alipomjaribu, wakati alijaribu Yesu, swali la kwanza alimjaribu pale, alisema kama wewe ni mwana wa Mungu. Kwanza wakati Yesu alibatizwa katika Mathayo 3:16 na 17, sauti ilitoka mbinguni ikisema huyu ni mwanangu mpendwa. Yaani Nitajaribu kusoma hilo kitabu, kitabu cha Mathayo ni 3 mstari wa 16 na 17. Kitabu ni kile cha Mathayo 3:16 inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Tazama, mbingu zikafunuka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sasa tukijaribu kuangalia hapa, tunaona sauti ya Mungu inatoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu ninayependezwa naye. Lakini shetani anakuja ana counterfeit, anasema kama wewe ni mwana wa Mungu. Na alisikia wakati Yesu alikuwa akibatizwa, hata yeye alisikia hiyo sauti, lakini anajaribu kukanusha, kama wewe, kumaanisha anajaribu kuweka Yesu masaka, kwa maana alikuwa anajua tangia mwanzo Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Pale Mungu alitikiwa aweze kusujudiwa na malaika, Lucifer alikataa, na sitaweza kuendelea zaidi kwa sanero hiyo. Nilikuwa tunaelezea shetani anaweza tumia maandiko visivyo. Aliweza kunukuu aliweza kuleta kwanza swali akasema, kama wewe ndiwe mwana wa Mungu vandilisha ili jiwe liwe mkate. Lakini hapo hakutumia andiko lolote. Yesu naye akajibu kupitia andiko. Swali la pili, jaribu la pili akamchukua akaenda akamwonyesha miliki, akamwonyesha miliki, akamwambia ukininami ama akamweka juu ya kiango juu, akamwambia njianguse, kama wewe ni mwana wa Mungu jianguse, kwa maana Mungu atatuma malaika zake wa kukusikilia bila kuumia. Na hapo hilo lilikuwa jaribu la tatu. Jaribu la pili lilikuwa alimshawishi kwa njia ya vitu vya dunia. Kwanza Lucifer alishawishi Yesu kwa njia ya miliki ama kwa njia ya mali, akamwambia nisujudie, nisujudie ili haya yote niweze kukupea kwa maana yako mikononi mwangu. Na Yesu naye akamwambia inafaa msujudie Mungu pekee, msujudie Bwana Mungu pekee. Sasa wakati imeandikwa, kwa maana Yesu alikuwa anasema, jibu la kwanza alisema imeandikwa, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu. Yesu alisoma vitabu vya Torati na akaweza kujibu hilo swali. Hata jibu la pili Yesu aliweza kujibu hata swali la pili kwa njia ya maandiko, akasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Sasa hilo andiko Yesu alilisema, na naona hatutaweza kuendelea zaidi, simu inasimika. Hiyo mada tutaweza kuikatishia hapo na tutaweza kuendelea kwa wakati mwingine. Naona simu inasimika, battery low. Tutaendelea kwa wakati mwingine. Barikiweni.